Bwana kwamba kumekucha na makucha yake nimekuletea Sabrina kama Sabrina chaka tu chaka kusaka Master Kempo bwana, kama unavyoona. Alikwambia kwamba mziki wake Ibaki Story itapostiwa kwenye ngoma yake ya YouTube channel yake, ila hajapostiwa imeingia kwenye New Level Stars. Leo tumekuja kumbananisha kama unavyoona sasa pamoja na kijana mdogo Star aka Golden Boy. Ula, bwana mama kamera ni Mustafa Z Bima Matavina kwaje?
Poa.
Mishe vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Nakuona.
Eh.
Sabrina.
Be.
Uko poa?
Niko poa.
Sabrina, kwa nini unaamua kutudanganya lakini?
Na nini?
Utuambia kwamba Ibaki Story itapostiwa kwenye ngoma yako lakini hatujaona kwenye YouTube channel yako.
Basi tu kuna changamoto fulani zilitokea ikabidi tu iwe hivyo.
Kama changamoto gani?
Kuna kitu tulikubaliana.
Yeah.
Yeah, ndio maana ikapostiwa kule.
Kitu gani labda? Maana watu wanashindwa kuelewa, mashabiki walikuwa washajiandaa kwa kitu fulani lakini wakashindwa kuelewa kwamba hatukuona kitu cha Sabrina.
Amna, kuna kitu tu tulipatana nikaona mimi siwezi nikaposti nyimbo ya kwanza ambayo afu sikuimba peke yangu. Lazima kwanza nianze na nyimbo ya peke yangu afu ifuatie nyingine.
Yeah.
Yeah.
Ya kwamba haukupendeza, lakini kwa nini ulitanguliza neno ya kwamba itapostiwa kwenye YouTube channel yako?
Nilitanguliza tu ila nilikuja kujifikiria nikaona haitopendeza. Nikaona nifanye kwanza kazi peke yangu.
Yeah.
Ndo nyingine kama tutafanya tena ndo itapostiwa sasa huko. Yeah.
Lakini mimi kama sijaelewa hapo. Maana kitu kama kinanichanganya. Kuna kipindi tulifanyaga exclusive na wewe ukatuambia kwamba una kitu chako unakiandaa kwenye New Level Stars ila kitapostiwa kwenye YouTube channel yako itaitwa Ibaki Story. Siku nyingine tukafanya na wewe tena ulikuwa location ukasisitiza ya kwamba hii ni lazima ingie kwenye YouTube channel yangu, ila tulivyoonaga link ilivyoingia kwenda kuangalia kwenye New Level Stars. Kwa nini?
Ndio nishasema, si nishakwambia lakini kama hivyo yani kuna kitu niliona tu haipendezi.
Yeah. Yeah.
Yeah, ndio nikaona lazima kwanza nifanye kitu cha peke yangu ndo itafuatia nyingine.
Kwa unafanya vitu ambavyo unaona vitapendeza usio?
Yeah.
Ila mama manager hajazingua kuongea kwamba kwa nini Sabrina hukupost kwenye YouTube channel yako?
Amna, si ni kitu cha kupatana tu.
Yeah.
Yeah.
Nipatana. Ila brother Funny Boy hajaongeza neno lolote.
Sasa atakosaje na ndio sio? Lazima achangie.
Lazima achangie.
Yeah.
Ni vizuri. Pia tusubiri nini labda, maana unasema utafanya kitu chako peke yako. Tusubiri ngoma gani labda?
Sijajua itaitwaje. Ila mtapata tu siku hizi nitawaambia.
Utatuambia.
Yeah.
Ni vizuri, lakini nimesikia kwamba unataka uende studio muda huu, maana nimekubananisha hapa.
Ni kweli nataka kwenda studio hivi.
Yeah. Unaenda kuingiza ngoma gani?
Yeah. Si ndio naenda kuingiza ngoma yangu sasa.
Itakuwa inaitwaje? Maana wewe ukienda studio unaenda kuingiza ngoma ambayo hujui hata kitu kile kitakuwa kinaitwaje.
Yaani sija hapo nimeandaa tu kuna verse ndo nimeandaa, lakini sijaandaa kitikio labda kinaweza kikaitwaje nini bado. Yeah, hiyo sasa ni idea kule nikifikiria kwa gisi muondoko ambao nitaenda ndo nitafikiria hapa lazima kitikio kiwe hivi.
Yeah.
Yeah.
Kwa kawaida New Level Stars mkienda studio mnafaa muende wote.
Yeah, lazima.
Kwa nini?
Lazima wasikie kitu ambacho nakifanya. Kama ni kizuri, kama ni kibaya lazima wanielekeze.
Yeah.
Yeah.
Lakini unavyofikiria kitu kitakuwa kitamu kabisa.
Yeah, kabisa.
Yeah, pia ni vizuri ila kuna kitu kinanishangaza, yani kinanichanganya hapa. Uwaga mimi ninavyoelewaga msanii akienda studio uwaga anaenda anaandaa ngoma nzima. Yaani anaandaa kitu kile kitakuwa hivyo kama wasabaga bride kama ndo chorus, uwaga mimi sielewagi. Sasa unakuja kuniambia sijui unaenda na verse moja. Labda producer ni babako mdogo au?
Amna, sio babangu. Yani nitaangalia kwanza beat inaondokaje na hizi verse nimeziandaaje, hapo ndo nabidi nipate na kiitikio hapo hapo. Yeah.
Ukienda studio labda tunaweza tukategemea lini labda inaweza kuwa out ama lini tunapewa mjulisho kwamba Sabrina na kitu chake.
Siku mbili tu hizi hapa, sio hata mbali, nitawaambia.
Utatuambia?
Yeah.
Yeah, pia Sabrina kama Sabrina kuna tukio ambalo nadhani uliliona la msanii wenu Malvo Yedede, unaona? Uliliona, lakini tungependa tufahamishe labda wewe Sabrina ulionaje labda kitu kama na kile jamaa kupigwa fimbo ilikuwaje, maana si hatufahamu.
Na mimi naweza nikasema sikufahamu, maana niliona tu kama alipigwa. Sasa sijui kisa nini wala nini, maana sijui kabisa, siwezi nikaongea kuhusu hivyo kabisa, maana sielewi kama shida nini.
Yeah, wewe ulivyoonaga uliwazaga kama ni muziki ama unaona kama ilikuwa ni real?
Sasa sielewi kama ni real au muziki.
Ila tangu enzi za nyuma huko, yani miaka ya nyuma, ushakuona Funny Boy, yani Malvo Yedede, msanii yote yule ambaye ashawahi kufanya kitu kama na hicho?
Hamna.
Hamna. Yaani unavyoelewa hapo ni serious.
Labda ni serious, labda, ila sina uhakikisho. Yeah.
Yaani labda ni serious ila uamini kabisa.
Ah, siamini.
Kwa nini sasa?
Siamini tu, maana naweza nikasema ni serious isiwe serious. Labda hivyo ndo sijui sasa.
Yeah, pia Sabrina kama Sabrina, kuna kitu tuambiaga kwamba hutomtaja Shem siku ile, ila kwa tunataka tufahamu. Maana huwezi ukamkosa mchumba. Anaitwa naye?
Mimi sina mchumba.
Una mchumba?
Yeah.
Kwa nini unaishi single?
Ndo nilivyoamua tu.
Wago ufagilie mapenzi sana eh?
Sana.
Unafagiliaga?
So sifagilii, ila sitaki tu kwa sasa, nimeamua tu nikae hivi single.
Mbona mastani wengi sana lakini ufananii usingle lakini?
Kwani mtu ambaye yuko single anafananiaje kwanza?
Yaani mtu akiwa single, mpole, mkarimu, unaona eh? Yaani mtu ambaye anaga amani, ama ushawahi kutendwa?
Yawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Na nani?
Sio hata cha kusema hicho.
Of course vizuri basi poa. Tupe neno moja mama tu tusikucheleweshe muda uingie zako studio.
Sina mengi ya kusema. Kama mnavyoona tu. Mimi nawapenda mashabiki zangu na wakubali maana mnanisapoti sana. Yeah, mnajua mimi bila nyinyi siendi. Yeah, lazima ni support bwana. Sina mengi ya kuongea, asante sana. Nashukuru sana na mzidi kufuatilia B Mamba TV. Pamoja sana.
Pia of course ulikuwa nami Topa Jara Kijana Mdogo Star aka Ula, nyuma kamera ni Mustafa Zizi bwana, Just kama Just wanangu faida. Bwana tuko chini ya udhamini wa Black Mamba, mimi na Topa Jara. Tuko na Sabrina kama Sabrina unavyoona. Kama kwanza kwenye channel Sabrina kama Sabrina, nitakacho comment, subscribe, ku like na comment ili upate kupata vitu vitamu kutoka kwa Sabrina. E bwana, kama unataka kuingia kwenye channel B Mamba TV, ni ku subscribe, ku like na comment, utakometisha janja. Asante.